Kawaida tunafahamu pia Shilole msanii ili apate show labda awe ana ngoma mpya, si ndio? Na moja kati ya comment ambazo tunakutana nazo sana sana kwa mashabiki, wewe anaenda kwa nini, anaenda kufanya nini?
Kwamba anaenda kufanya nini huyu?
Kwa ngoma gani mpya? Shilole anaenda kufanya nini?
Unajua nikwambie kwenye mboga chumvi pia ni kiungo ambacho ndio kikubwa kwenye mboga. Huwezi kula mboga ambayo haina chumvi. Mimi nipo kama chumvi.
Okay.
Oh, unanogesha.
Yes. Kwa hiyo nanogesha. Alafu vile vile yani sijui niwaambie yani. Mimi kwenye bila event bila mimi mambo, unajua sometimes dada Shishi naenda kwenye ukubwa wangu, naenda kwa heshima yangu, naenda kwa ajili ya wananchi wangu. Kuna vitu vingi kwenye mambo ya muziki.
Okay.
Kwa hiyo mimi nina vitu vyangu ambavyo ni vizuri ambavyo watu wenye matamasha wanapenda kuviona kutoka kwangu.
Okay.
Yes.
Haikupi wivu wa kuingia studio kutoa hit?
Of course inanipa wivu tu, niwe mkweli, inanipa wivu wa kutengeneza hit song. Unajua hit song pia ni majaliwa Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanatoa hit song wanakaa na shida nao lakini sio hit song. Lakini yeye anaamini ni ngoma hit song. Kuna watu tu wanatokea tu kama hii nyimbo ya juzi imetokea inasema wivu mama wivu, ni mwamba tu katokea ghetto lakini ngoma yake unaisikia. Yaani Mungu alitaka ile ngoma watu waisikie. Tunaelewa na hizo ngoma mara nyingi huwa hazikai sana. Kwa hiyo inakuwa tunamtambulisha mtu, tunampa riziki yake, mambo mengine yanaendelea.
Yeah.
Sasa ni uamuzi wake msanii kufanya vizuri zaidi ama kuamua kuchukulia tu normal.
Okay.
Yeah.
Sawa, Shishi, tusipokuuliza hili swali Watanzania watatuuliza kwa nini waandishi wa habari hawajamuuliza Shilole.
Swali lenyewe leo na mashiko.
Dina Mashiko, tunafahamu wewe na Baba Levo ni marafiki wa muda mrefu sana. Kuna kitu gani kinaendelea kati yako wewe na Baba Levo?
Hamna kitu chochote kinachoendelea.
Kuna ugomvi labda?
Hamna ugomvi wowote.
Kwa nini ameandika vile kwenye mitandao?
Ni yeye tu sasa, si ni mtu na akili zake mwenyewe. Si Baba Levo mnamjua, ni yeye.
Mmezungumza labda baadaye kuposti?
Hivi mimi naweza kukaa nikabishana na Baba Levo ambaye mtu nimemlea mwenyewe kwenye maisha yangu. Since nikaanza kugombana naye sasa hivi, sitaonekana mimi kichaa. Takuwa mwehu.
Ana
Lakini ulitizo na collab na HARMONIZE.
Kwani kuna ubaya gani? HARMONIZE si msanii. Kwa hiyo mimi sitaki kusema kwamba labda nisifanye collab na HARMONIZE.
Lakini collab ipo kweli.
Collab ipo. Of course mimi si msanii. Na mimi nimeenda kama mdogo wangu bwana, nimependa, nimepita na jambo lake. Ndio akioga na stress anaandika nyimbo. Kwa hiyo nikamwambia tufanye ngoma na amekubali, akasema hamna noma, sita tufumue. Kuna ubaya gani?
Wanaamini labda hiyo ndio inaweza kuwa imemkwaza baba.
Yeye sio mimi. Mimi am not competitor na mtu yoyote. Yeye sasa mimi nataka kushangaa. Yeye anakaa kwake huko, mimi nakaa kwangu huko. Kwa hiyo mimi nisifanye vitu vyangu kwa sababu yake, yeye atakuwa na mwenda wazimu.
Sawa, kwa kumaliza, najua uko kwenye game muda mrefu, unasema kuna watu wanakupenda na kukuheshimu kama dada.
Yeah.
Wewe ni dada kwenye game ya vitu, una mengi, hawa wasanii wengi
Na Jumamosi hii tunaenda kukiwasha Wasafi Festival Muleba. Ni hatari.
na kwa
bwana
Na nipo, yani mimi niko show zote, nimesainisha mkataba wote.
na huko.
Wafanya masiala nini?
na show ziko booked.
Sawa, kama
Show ziko booked na nimejaa, nikitoka hapo naenda Rwanda, toka hapo naenda Kenya, nina show, nikitoka hapo naingia Bongo Star Search.
Bwana
Yaani ni sijatulia kabisa. Yaani hapo wenyewe niko nawaza how can I do? Lakini nitafanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Understand?
I will understand.
Tusichukuliane poa wananchi.
Sawa,
Alafu namshauri nani?
unamshauri nini Marioo na Chino kwa kile ambacho kinaendelea?
Waendelee kugombana ili mziki uwe mzuri.
Kweli.
Kama hauna uumizi. Yaani kama wanagombana sio kweli, yani kwamba kama vile nilivyoona sijui wanawekeana sumu.
Sumu tena, eh?
Isiwe hivyo. Iwe tu bifu za nini? Za muziki ili game lichangamke, it's okay. Lakini siwe bifu kweli. Ikiwa bifu kweli itaumiza na haitaki kuwa bifu kweli kwa sababu nikiangalia Chino ni mdogo wangu, Marioo ni mdogo wangu, wote nawajua background zao. Kwa hivyo ningependa kuona kama bifu kweli liwe la kibiashara, lakini lisiwe bifu kweli kwamba eti hawaongei, hapana.
Hiyo la kibiashara.
Na ningependa kuona wana show love wote, kama wana ngoma za pamoja wafanye. Sasa mtu anaweza kalipiga bifu la mwaka, mwaka unaofuata mnatoa ngoma ya pamoja, au unasemaje?
Ila wengi wanadai ya kwamba labda Marioo afurahii mafanikio ya Chino, Chino naye mara anamvimbia.
Sasa hiyo mimi siwezi kusimsemei mtu, siwezi kujua kama ni hivyo basi sio sawa, lakini mimi naamini, sidhani kama anaweza akasema eti labda hivyo inatokea. Mimi naomba wawe sawa.
Ukipewa nafasi ya kuwakutanisha, kuwakalisha chini, uwaite hata Shishi Food pale, wapate kisinia, maana kuna
Wapige kisinie.
Nadhani tufanye hivyo, ni wadogo zangu tuongee, labda kuna jambo lolote, lakini mi naona wale vijana wote wanafanya vizuri.
visinia pale.
Marioo ni mkubwa, Chino ndo ameanza, tunashukuru Mungu anafanya vizuri. Yule ni kaka yake, au sio? Kama kuna something wrong wakae chini, man to man wanaongea.
Something.
Hey, what's the problem? Happens here, wapi? Wanazungumza wanamaliza.
Beef linakuza mziki eh?
Wakiamua sasa kufanya beef, if wakitaka beef iwe beef, beef na beef wanapata pilau na beef.
Comment yako kuhusiana na tuzo za Tanzania Music Awards, nimeona dogo zako wamechukua.
Kwa kweli hizo ndo zimenichanganya sana.
Wapi wamekuchanganya zaidi?
What if msanii bora wa kiume na msanii bora wa kiume? Yaani hapo ndo sijaelewa. Au kuna
Huko Alikiba, huko Marioo, huko Nandy, huko Zuchu.
tuachie BASATA Wenyewe si ndio walifanya utaratibu. Msije mkanigombanisha mimi na BASATA pale ndugu zangu, ila next time nadhani watafanya vizuri.
Lakini Shilole, moja kati ya comment ambazo tumekutana nazo ni wasanii like kama mmezisusia zile tuzo. Watu wanadai hivi.
Mimi kwani nilikuwa kwenye tuzo kaka?
Ah no, hata kuhudhuria tukushuhudia mchakato wa show na wa tuzo unavyoelekea.
Kualikwa pale.
Sasa mimi jamani, mimi haya mambo tena yanihusu mimi, mbona mnanionea jamani?
Ah, we ni msanii Shilole, ndio maana tunakuuliza.
Sasa wauliza ambao mimi kwa kweli yani mimi hata sijui kwa kweli.
Unatutolea ngoma ya kuingia kwenye tuzo mwakani.
Mimi of course mimi na madude makali. Ngoja safari nataka nitoe mangoma tuone mwakani, lakini jamani tuache utani. Jay Melody wa kukosa tuzo. Jay Melody imeniuma sana.
Imekuuma sana. Mdogo wako yule.
Yaani katengeneza my song yote hayo. Jamani hapana jamani. Sema sijui labda tuombe wale wazee wetu wa BASATA wawaingize na vijana mule ndani. Yaani labda kama wapo wazee wengi, labda unajua sometimes wakiwa wazee wako wengi mule ndani labda hawajui ngoma gani zina bang. Labda waingie na vijana sasa tunaita timu nzima kina Mwana FA na vijana wenzao wawe wanasikiliza ngoma, sababu ngoma ya Jay Melody kwa kweli nani asozi ngoma zake zimekatoka nyingi, kwa kweli watu wengi wameumia, even me.
Hawa Amar Carpet ambao wana kampeni yao tarehe 31. Na unatuambiaje kwanza kwenye hilo deal?
Asante.
Ni madili tu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote, na vile vile nawashukuru wa Tanzania na vile vile nawashukuru Amal Carpets. Kwa kweli wamekuja kuwa mkombozi wa wananchi, kwamba sio kila tu mtu ambaye anahisi anataka kuwa na carpets labda mpaka awe na pesa nyingi, hapana. Lakini tumekuja na kampeni ya kwamba kila nyumba lazima iwe na carpet na ni kwa bei affordable kuanzia shilingi 25,000, na inawezekana kwa kila Mtanzania. Tunataka kila nyumba iwe na carpets, carpet za kila rangi. Ni wewe tu unataka kudecorate vipi ndani ya nyumba yako. That way tumekuja na kampeni ya nyumba carpets, kila Mtanzania aweze kukaa kutandika carpet. Kama hana kitanda, kaa kwenye carpet letu sisi zina manyoya mazuri, basi anaweza kalala pia na kuanza maisha.
Mungu amekujalia una hit song, lakini madili ya kauki ni ubwabwa huu tu ndo unaleta na madili ama.
Amina. Kwa sababu na shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa kila ambacho nikipata kidogo kikubwa, nashukuru Mungu. Kwa hivyo nina imani ambayo imenikaa.
Okay.
Yeah.
Hii inaweza ikawapa picha ya namna gani wasanii wachanga au wasanii wa kawaida ambao kuna wasanii tu wanafanya mziki kila siku, wanapambana, wanatoa na mahit song lakini hawapati madili. Kuna mahali wanafeli, labda uwashauri.
Siwezi kusema kuna mahali wanafeli, lakini kila mmoja Mwenyezi Mungu alivyomuumba na riziki yake. Kwa hivyo mi siwezi kusema labda nimejaliwa sana, hapana, ila labda nina karma hiyo. Umeelewa? Kuna watu wengine sio lazima mpaka tutoe hit song. Mimi nakumbuka labda hit song nimetoa mara ya mwisho sijui ilikuwa lini. Lakini ngoma zangu hizo ninazozitoa ziko level ya kawaida na zinapendwa na zinafikisha ujumbe kwa watu, lakini nipo midomoni mwa watu.
Okay.
Yes.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.